Na semaji Ahmed Ally safarini hapa kuelekea Arusha. Anatudokeza mawili matatu kuhusiana na safari, lakini amekaa kibosi kwa sababu safari ni yake hii. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi bwana?
Kwema.
Namshukuru Mungu kwema kabisa.
Kikaa kwenye gari yenu akaa kibosi hivi?
So gari yetu ya zamani. Gari yetu hivi sasa ni Irizar. Hii ni gari yetu ya zamani. Hapa ndo anakaga Chama hapa.
Kipindi hicho.
Ana oversee mwenendo wa dereva.
Alikuwaga.
Alikuwa anakaaga Chama hapa. Hapa anakula Chama, hapa anakaa Kante. Mabackbench wale ndo anakaaga huko nyuma.
Na sifa ya gari hii ni ipi?
Inakimbia hivi vibaya mno. Sifa hii gari? Usipomzuia dereva da Arusha masaa 4.
Du?
Mpaka kocha Steven Barker waga anashikiliaga roho. Anambonyeza meneja Ray Mambo. Mwambie Peter a slow down. Huwezi kuipita dunia. Ni taratibu.
Hatuna haraka hiyo.
Hatuna haraka.
Tumeyataka wenyewe.
Mwendo kwa yumba yumba tu.
Sawa sawa. Safari ni Arusha.
Yep.
Kuna nisemaje?
Kuna jambo kubwa kesho tunakwenda kulitangaza Simba Sports Club, na mtu ambaye tunakwenda kutangaza naye ni ruhusuni nisimtaje. Kesho waandishi wote na Watanzania wote watakwenda kushuhudia tukio kubwa la kihistoria likifanyika kwa mara ya kwanza. Safari hii tuko njiani kuelekea Arusha, na ikitokea njiani ama barabarani mtu akaona tawi la nyuma mwiko, basi tunaenda kuchimba dawa hapa.
Mnashuka hapo?
Ukiona tawi la nyuma mwiko njiani hapa kuelekea Arusha, mnishtue tukachimbe dawa.
Kwamba umekuwa utaratibu sasa. Ni mpya lakini.
Ni mzuri. Ukiona tawi lolote la nyuma mwiko, tunashuka hapo tunachimba dawa tunaelekea zetu Arusha.
Sema semaji ile uliruka vibaya ile.
Kwa nini?
Haji Manara amekuuliza kuhusu ile swala, umeruka vibaya mpaka yeye mwenyewe kacheka ile.
La kuchimba dawa? Nyinyi mlelewaje kwani kuchimba? Labda tuanzie hapa. Nyinyi mlelewaje kuchimba dawa?
Kwa
Kuchimba dawa, msafiri akichimba dawa maana yake anaenda msalani.
Sasa sisi unajua sisi ni watu wa Tuki. Tuki mnafahamu? Sisi ni watu wa Kiswahili fasaha. Hakuna mahala popote kuchimba dawa ikawa ni kujisaidia. Hiyo mahala haipo. Tuki haijarasimisha kwamba kuchimba dawa ni kujisaidia. Wala BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania, haijawahi kupitisha mahala kwamba kuchimba dawa ni kujisaidia. Sema tu wewe unaweza kawa na mipango yako tumeona iko sawa. Ukisikia kuchimba dawa ndio unataka kuchukulia advantage hapo.
Hii huwa ni kujiongeza hiyo.
Ni kujiongeza.
Wale mashabiki walifanya makosa.
Kuchimba, kuna watu walichimba dawa? Mimi siamini.
Kuna watu
Na unajua essence yake ya kuchimba dawa nitarudisha nyuma kidogo. Kwa sisi ambao tumesafiri na mabasi miaka ya zamani, kutoka Shinyanga mpaka Dar es Salaam siku 7. Ilikuwa mkisafiri watu mnachoka sana. Unaona bana, TV3 imenyanyuka tena. Ilikuwa wapi?
Katikati.
Ilikuwa unasafiri umbali mrefu. Watu wanaumwa kwenye kusafiri huko, watu wanachoka kwenye kusafiri huko. Watu wanafika wako hoi, kuna wengine wanatapika, sijui umeelewa? Usafiri wa zamani. Kwa hiyo ikawa mkisafiri conductor ama tandiboy, zamani tulikuwa tunamuita tandiboy. Tandiboy mkifika porini anawaambia watu mshuke mkachimbe dawa, kwa maana kama kuna mtu anajisikia kuumwa umwa na nini na uchovu, aende akatafute mizizi ya porini.
Kumbe.
Ndio hivyo.
Ndio essence yake ya kuchimba dawa ilipotokea. Aende akatafute mzizi wa porini ama majani ya porini, mwarobaini sijui nini na nini, umeona bana, achukue atafune ili afya yake ikae mujarabu.
Ndiyo dhana nzima ya kuchimba dawa. Kipindi hicho kutoka Dar kwenda Mtwara unatumia siku 8 mpaka 14. Kwa hiyo njiani mtu anakuwa yuko hoi, anafikaje sasa? Ndo anaruhusiwa aende akachimbe dawa, yani akatafute mzizi, akatafute majani ambayo yana, na sisi zamani tulikuwa tunapona kwa mizizi kama hiyo. Kwa hiyo ndio concept mzima ya kuchimba dawa. Sasa baada ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia na dunia kwenda kasi, ndio watu kwa kuwa kutoka Dar kwenda Shinyanga ni siku moja, hakuna mtu anaumwa au wakati mwingine anaumwa gari na first aid. Zamani huwezi kukuta gari na first aid. Kwa hiyo watu wakiumwa wanatibiwa, ama siku hizi dispensary ziko nyingi, mnaweza mkaenda njiani mkasimama mtu akatibiwa. Kwa ile dhana ya kuchimba dawa sasa ikawa imepotea, ikaja dhana nyingine ya kuchimba dawa, ambapo kwa mimi sasa mhenga ambaye juzi nilikuwa naadhimisha miaka 30 ya Bongo Flava, ukiniambia kuchimba dawa nakumbuka dhana ile ya watu wasimame wakachukue miti shamba wanywe kwa ajili ya kuendelea na safari ndefu.
Sasa kusemaji, kutoka airport tu pale mpaka Jangwani, sehemu gani ambayo utumbo linawauma mpaka mchimbe dawa?
Kutoka airport mpaka Jangwani ni karibu, lakini mnatembeaje? Hilo ndo jambo lilikuwa la msingi. Tumetumia zaidi ya masaa 7 kutoka airport kwenda Jangwani. Yaani mtu aliyetoka Dar es Salaam kwenda Singida amefika, sisi hatujafika kutoka Dar kwenda Jangwani. Kwa hiyo mnafika automatic mmechoka, mnafanyaje?
Tafuta mizizi.
Mnatafuta mizizi, mnakwenda mnachimba dawa. Lakini kumbuka baada ya kutoka Jangwani tulikuwa tunaelekea Coco Beach. Hapo hamna tena pori, dawa utachimba wapi? Ukachimbe baharini?
Pori. Mbona pale mjini kabisa. Pale sikari ya Koo.
Wezi wapi Aga Khan? Uwezi kutibiwa Aga Khan kaka. Kwa lazima ukachimbe dawa wapi? Ukachimbe dawa pale Jangwani.
Na mizizi ilikuwa
Mizizi iko mingi pale ya asili kabisa.
Sio kama pale ni mjini pale sasa hivi. Unapataje mizizi mjini?
Nyie mkuona pori. Pori, mavifusi, manini, kuna mabwawa pale unapata mpaka kambare. Yote ni dawa.
Wewe ulipata dawa.
Ndio maana nikawaagiza watu wangu, jamani, safari tumetoka mbali. Tunakwenda mbali. Na tunakoenda sio tu mbali, tunakoenda ni mjini. Hatutapata nafasi tena ya kuchimba dawa. Tuchimbe dawa hapa, kila mtu apate dawa yake, apate nguvu mpya, ili tupite Msimbazi, tukapite Bibi Titi, safari moja kwa moja kuelekea wapi?
Coco.
Kuelekea Coco Beach.
Maana unajua wao walikuja
Wana Simba mtaani hivi sasa bado zile jezi zinaita, bado zipo kwenye ubora wake, yani bado ziko kimwasu, yani zina melemeta kweli kweli. Ni kutokana na ubora wa jezi ambazo ametengeneza msimu uliopita. Standard yake, quality yake, kila kitu kilikuwa fantastic. Sasa kutoka kwenye jezi ya msimu uliopita kuja kwenye jezi mpya, ubora umeongezeka kwa 89%. Maana yake jezi ya msimu huu unaokuja ndiyo jezi ya kiwango cha hali ya juu mno kwa kutokea kwa Simba Sports Club. Ni jezi ambayo kusema ukweli wa Mungu sidhani kama kuna mwana Simba ataacha kununua ama kuvaa jezi hiyo. Ngoja paona kama anataka kusimama huyo bwana. Na kama itatokea mwana Simba atakosa kununua jezi ya msimu huu unaokuja, atakuwa amepata hasara kubwa sana. Hasara kubwa kubwa kweli kweli. Ni bora ukose kila kitu kwenye maisha haya, lakini usikose jezi ya Simba msimu huu ndugu zangu.
Ushaiona.
Nimeiona kwa macho yangu mawili. Na nilivyoiona nikapoteza fahamu. Nikamwagiwa maji ya baridi, nikanyanyuka. Nilivyonyanyuka nikaitazama tena, nikapata kama kausingizi fulani hivi, ganzi ya mwili.
Ganzi
Nikaamshwa, nikaitazama tena, nikaona kama macho yanataka kutoka yaingie kwenye jezi ile yaone yenyewe.
Alikuwa hayaamini.
Bado macho hayaamini.
Macho hayaamini kama Jerut ametengeneza jezi ya kiwango hicho. Yalikuwa ni maajabu makubwa kweli kweli. Yaani hakuna kipindi mimi nimeona kitu kizuri kwenye maisha yangu kama hiyo siku Nimeona hii jezi ambayo Jayrutty ameitengeneza safari hii. Ni jezi yenye quality ya kiwango cha hali ya juu sana, na mimi niwaambie wana Simba, anza kuandaa fedha yako hivi sasa. Jezi hii ukiikosa, yani ni bora usile mchana, asubuhi na usiku, lakini upate hela ya kununua jezi. Kama wewe kipato chako kwa siku ni shilingi 1000, basi jitahidi usiitumie hiyo shilingi 1000 kwa siku 45 ili uweze kupata shilingi 45,000 za kununua hii jezi. Maana yake ukae njaa kwa siku 45 ukidunduliza kupata fedha ya kwenda kununua jezi. Uzuri ni kwamba siku utakaponunua jezi yako, ukakabidhiwa jezi yako, njaa yote inapotea.
Andika, umechora njia mpya ya kufanya parade.
Msemaji, sorry, kabla ya hilo kwanza kuna story ni kweli eti bwana walifanya mpango wa kuficha ile gari nyinyi kama mnahitaji, wao wakaificha wakafanya figisu kwamba bwana hii gari watu zetu wasiipate, nyinyi msiipate. Ni kweli?
Ile gari ya parade? Hapana. Tuliwasiliana na yule mtu mwenye gari. Kwa sababu ile gari una kodi Uganda. Tuliwasiliana naye tukamwambia kuwa standby, tukifanikiwa kuchukua ubingwa tutachukua gari kwa ajili ya kufanya parade. Jamaa akasema sawa, hakuna shida. Cha umuhimu naweza mkalipia kabisa. Tukamwambia hapana, hatuwezi kulipia kabisa kwa sababu tunakwenda kucheza fainali tena dhidi ya timu ngumu ya Azam FC. Kwa hiyo tukishinda tutachukua hilo gari. Akasema sawa, lakini gari hilo ndilo wanaotumia wenzenu nyuma mwiko kufanyia parade. Alivyotaja tu hivyo tukamwambia basi hatutaki tena. Tukasema kwa mantiki hiyo hatuwezi tena kutumia hilo basi. Yani atumie nyuma mwiko Jumamosi, Jumapili tuje tutumie Simba Sports Club, hatuwezi. Hapo ndipo ambapo tukabadilisha idea na kuona tuchukue basi letu la Irizar. Lakini kama haitoshi, umeona wao wamechelewa kufanya parade. Walikuwa wanasubiri gari kwa sababu lile gari haliwezi kuanza safari kule kama wewe huku huna uhakika. Kwa hiyo hata sisi ilikuwa mpaka tushinde ndio ile gari lianze safari kule. Kwa hiyo lingetoka kule juma ngapi? Jumamosi usiku, Jumapili lingefika huku Jumatatu. Alafu lifanyiwe branding Jumanne pengine au Jumatano ndo tungefanya parade. Kwa hiyo tukaona huo pia nao ni mchakato mrefu kwa sababu wachezaji wanataka kwenda kupumzika na vitu kama hivyo. Acha tumalize kabisa. Tunafanyaje sasa? Tukachukua Irizar letu tukaingia nalo mtaani. Kwa hiyo sio kama wamesema nini walilificha. Haiwezekani. Kwanza uwezo wa kulificha hawana kwa sababu sio lao, ni la kukodi. Lakini vile vile sisi tulibadilisha mpango. Ni kweli tulifanya mawasiliano, lakini tukabadilisha mpango baada ya kuona vitu viwili. Kwanza muda, lakini pili hatuwezi kutumia basi ambalo wametumia wengine tena wale siku moja kabla.
Sawa sawa.
Semaji, baada ya
Arusha mipango yake huko.
Arusha.
Tunaenda Arusha hapa.
Tutaambiana ya Arusha.
No, sio kuhusu nataka kufanya nini? Yaani una mpango gani Arusha?
Sijakuelewa.
Hujaelewa.
Semaji, tumeona mara baada ya sherehe zile wachezaji wale sasa hivi wako mapumzikoni. Tumemwona Elie Mpanzu akitoka Spain sasa hivi yuko Ufaransa. Unaona ni utaratibu wa wachezaji wa Simba.
Ya, tupo likizo hivi sasa, kila mtu anatakiwa kupata mapumziko ya mwili na akili. Tumefanya kazi kubwa sana msimu uliopita, ligi ilikuwa ngumu kweli kweli, vita ilikuwa kubwa, imetulazimu mechi ya mwisho Simba ili tujihakikishia kwamba tumekosa ubingwa, na imetulazimu mechi ya mwisho Simba tujihakikishia tumepata ubingwa wa CRDB. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwamba hakukuwa na muda wa kupumzika. Sasa tumepata likizo hapa na likizo yenyewe ni fupi kweli kweli. Kuanzia tarehe 10 na 15 kwenda mbele hapo timu itarejea tena katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kuanza maandalizi ya Kagame na maandalizi ya ligi kwa ujumla. Kwa hiyo wachezaji wetu tumewaruhusu waende wakapumzike, lakini kwa msisitizo wa kupumzika. Hatutaki kumuona mchezaji anazurura zurura kwenye mabonanza. Kila mchezaji anatakiwa akae apumzike, yani miguu juu namna hii.
Hewa iingie mwilini. Sijui umeelewa eh?
Okay.
Ili ukimaliza likizo ukirudi hapo usije ukaanza unajua. Yaani ukiwa kwenye ligi umechoka na mapumziko na yenyewe vile vile urudi umechoka. Kwa hiyo tumewapa haya mapumziko. Hata kulima tumewaambia wasilime. Unajua kuna wachezaji wengine wana mashamba. Likizo anaenda shambani. Umeona mtu ana mashamba yake huko Uyole, likizo anaenda kulima. Tumemwambia nenda kapumzishe mwili ili ukirudi uwe kwenye utimamu wako mkubwa, tukutumie vizuri.
Tumeona juzi umedokeza kidogo semaji kuhusiana na ujio wa jezi mpya. Kaenda mbali zaidi.
Ya, ndugu zanguni ni umeme.
Hatari baba. Bwana Jeru tikafanya balaa. Na ulizimia bwana semaji?
Jezi mpya msimu huu. Ukiichukua jezi yetu mpya ukaiweka juu ya bahari ya Hindi, bahari ya Hindi inaganda yote, inakuwa kama ya kwenye Titanic, unapata mabarafu.
Yeah, imetokana ubora wa jezi.
Jezi ya Jayrutty ya msimu huu ukaichukua ukaiweka juu ya bahari ya Hindi, bahari inaganda kwa ubaridi mkali, yani mabarafu kabisa, na una uwezo wa kutembea juu pale, yani juu ya barafu na usidumbukie. Si umeshaona Titanic wewe? Basi ndo kama hivyo, yani barafu kabisa, barafu lile. Jezi ya mnyama safari hii. Mwaka jana Jayrutty ametengeneza jezi bora sana. Mbona ngunju ngunju tena?
Wakati wa jezi kwa kusimulia.
Au mmeona tawi la nyuma mwiko hapo kutoka chimbe dawa? Jezi ya kwanza
Walisema kwa hali ilivyo sasa hivi watakuja na siku maalum inaitwa Futa Day. Sasa hivi wanatembea na mafuta, na wazee juzi wakasema wale wote waliochimba dawa pale waende wakatoe, la sivyo litawakuta la kuwakuta, sababu si amebaki pale.
Wewe umeona?
Sijaona. Sijaona.
Ile ni mikwara tu. Ile ni mikwara. Mfanyaji hatoi tahadhari.
Bobishi.
Ni Mwenyezi Mungu tu pekee ndo huwa anatoa tahadhari kwanza. Anasema sitaihukumu kaumu mpaka niletee mjumbe.
Mpaka watume mjumbe.
Ni Mwenyezi Mungu ndo anatoa tahadhari. Lakini binadamu ukiona ana mikwara mikwara mengi, jua mfanyaji hapo hakuna, na uwezo wenyewe tu, uwezo wenyewe hakuna. Lakini hicho kitu pia hakipo. Sijui umeelewa eh? Hicho kitu hakipo.
Wanachukua nini?
Wenyewe wanatengeneza kastori kuonesha kwamba watu pale wameajaza, lakini kiuhalisia pale hamna kitu.
Wameenda mbali, wanasema wamekuta mzigo kilo 4.
Hamna alishusha mzigo pale.
Wanasema wamekuta mzigo kilo 4.
Hakuna. Unaona mtu anafika pale, hey, yani ndio mmefanya hivi. Wewe kweli ukute watu wameshusha vitu pale hata pua usibane. Eh? Kwa hiyo ni bobishi tu. Simba ni watu jadidi sana. Hawezi kufanya uhuni wa kiwango hicho. Sisi tulipita pale kwa ajili ya kuwatambia na tumetamba vibaya mno, tumefanya ubaya ubwela wa kiwango cha hali ya juu sana, hawaamini macho yao.
Hii unaamini haina comeback? Maana kuna
Wanaweza wakapata, lakini sisi desturi yetu ukifanya moja sisi tunafanya tano. Kwa hiyo ukipiga comeback ya kuchimba dawa, basi jua tutakalokuja kufanya sisi ndio baya zaidi. Nakwambia watatafutana watu.
Semaji, ni kama mnaendelea kusherehekea ubingwa wenu wa CRDB, kila kukicha umekuwa kama ukiwakumbusha watu.
Na leo sijaposti, najua imetimia siku 7 kamili tangu tuchukue ubingwa wa kombe la shirikisho la C 7 days net.
CRDB.
Tangu tumechukua ubingwa, siku ya jana Jumamosi. Siku ya leo tulikuwa kwenye parade mida kama hii ya saa 6 ndio tunatoka pale airport.
Umefika wapi?
Taratibu kifalme mida kama hii. Tunaondoka hapo watu wanaimba masongi, twende Jangwani tukachimbe dawa.
Ukiwa na Iriza.
Haki ya Mungu, ile moment tamu sana. Na unajua niwaambie kitu kimoja. Tulikuwa na mpango wa kupita Jangwani na tukatangaza. Lakini baadaye nikapata maoni kutoka kwa viongozi wangu, bana acha msipite, achana nayo, endeleeni na shughuli zenu tu.
Ikiwemo mwenyekiti wangu Mangungu anambia msipite Jangwani, nyinyi piteni njia nyingine za kawaida tu. Nikamwambia sawa mwenyekiti. Nikamwambia lakini wao wanapita kwetu. Akanambia hauna sababu ya kubishana na mjinga, nyinyi fanyeni mambo yenu. Basi sawa. Lakini nimeingia kwenye gari pale, watu, si gari ilikuwa ya wazi ile, watu wananisisitiza, semaji, fanya unavyofanya, lazima twende kwao. Umeona, tena walikuwa wanatumia neno kwao.
Kwao,
Umeona, wengine wanaambia wanasemaji, tukifika Karume kwao. Sasa unafanyaje mazingira kama wengine wakaenda mbali zaidi, sasa ndo wakaanza kupiga masongi, twende Jangwani tukachimbe dawa, twende Jangwani tukachimbe dawa.
Mwenye Simba ya Mzuka kwa kupanda.
Na mimi tumbo likaanza kuunguruma. Nikasema wanangu, twendeni Jangwani tukachimbe dawa. Kwa hiyo walete mpaka Jangwani.
Maoni yalikuwa mengi, akasema hakuna paredi duniani ambayo linafanywa na gari ya kufunika.
Kiukweli
Paredi siku zote inafanywa na gari ya wazi.
gari wazi, sisi ng'ombe bwana wewe. Sisi tumetaka kuja na aina tofauti kidogo. Dunia nzima watu wamefanya maparedi. Dunia nzima. Dunia nzima mabingwa wamefanya maparedi, lakini wamefanya kwa staili moja. Sisi tukasema twende na kitu cha tofauti kidogo. Kitu gani? Twende tukafanye paredi letu kwa staili ya pekee. Wachezaji wakae kwenye gari ya kifahari, wachezaji watulie, alafu mchezaji mmoja ambaye ni nahodha wa timu na mimi msemaji wa timu tunakaa kwenye gari ndogo aina ya Range Rover ya mwaka 2026. Tukae tuoneshe watu mataji. Alafu wachezaji wengine wale watafuata taji nyuma kwa mpangilio stahiki. Na tutafika kwenye pointi yetu, wachezaji wote watashuka, watakuja kusherehekea kombe pale. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango wetu wa kufanya kitu cha tofauti na timu nyingine zote duniani ambazo zimefanya paredi.